Mapigano makali ya makombora yameendelea usiku wa kuamkia leo baina ya Irani na Israel, huku Rais wa Marekani Donald Trump akitoa wiki 2 kwa Iran kuingia katika meza ya mazungumzo.
But I'm giving them a period of time, and I would say 2 weeks would be the maximum.
Akizungumza na waandishi wa habari jana, Trump alisema Marekani imefanya jitihada za kumaliza migogoro mingi ikiwemo wa Kongo na Rwanda, Ukraine na Urusi, na sasa inatarajia kumaliza mgogoro wa Israel na Iran. Siku ya Alhamisi itakumbukwa kwamba Trump aliviambia vyombo vya habari ya kwamba ataamua ndani ya wiki 2 zijazo ikiwa Marekani inapaswa kujiunga na mashambulizi dhidi ya Iran. Katika nukuu yake anasema wiki 2 ndio muda wa upeo ambao Iran inabidi kufikia makubaliano na Marekani, akidokeza kwamba anaweza kufanya uamuzi kabla ya siku 14 kukamilika. Wakati Trump akiyasema hayo, Iran kupitia waziri wake wa mambo ya nje Abbas Araghchi ametangaza kufutilia mbali mazungumzo ya nyuklia wakati wakishambuliwa. Akizungumza na waandishi wa habari jana, Abbas alisema kwamba Iran iko tayari kuzingatia diplomasia kwa mara nyingine tena mara tu uchokozi utakapositishwa na mchokozi atawajibishwa kwa jinai za kutisha zilizofanywa. Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema siku ya Jumamosi IDF ilimuua kamanda mkuu wa Iran katika shambulio kwenye ghorofa moja katika mji wa Qom. Vyombo vya habari vya ndani na shirika la habari la Reuters lilitoa taarifa. Wakati majibizano hayo ya kimaneno yakiendelea na juu ya namna kutafuta mazungumzo, usiku wa kuamkia leo mataifa hayo mawili yameendelea na mashambulizi, huku Israel ikisema imeshambulia kituo cha nyuklia cha Isfahan, huku Irani ikiendelea kufanya mashambulizi katika mji wa Tel Aviv. Mimi natumika na bana, hizi ni ripoti za kimataifa juu ya mzozo unaoendelea baina ya Iran na Israel.